Datifa. Ah, sawa sawa. Ah. Wewe nawe unajua kurauka kweli kweli.
Nimeshindwa kuondoka kabla sijakuaga. Si unajua wewe ndio msaada kwa hili.
Kweli jambo la heri hilo.
Sawa, acha mimi niondoke. Tutawasiliana.
Sawa. Datifa. Kila la heri. Kwa hiyo pambaja ni ishara ya mahusiano au una maana gani?
Sina shida na hilo. Ni swali nimeuliza.
Ah, sawa. Datifa ni rafiki yangu toka awali, na hapa amekuja kuniaga. Anaenda darasani kwa ajili ya safari yake ya kwenda ughaibuni.
Ah, hii ni wazo zuri.
Ndio, hata mimi ndani ya mwezi huu huenda nikaondoka kuelekea huko huko, kwa sababu maisha ya hapa siyategemei kabisa. Husda, baada ya hapa wewe nenda kwa Skola, na ukikuta mwenzake bado hajaondoka usichelewe wala kusita kurudi hapa. Sawa?
Sawa.
Funguo utaziweka pale pale tunapowekaga siku zote.
Nami naona iwapo amekuruhusu kukaa pale, basi hiyo ndio mbinu ya pekee itakayokuruhusu kutumika, ili akiondoka kuache pale, na imani utapata muda mzuri wa kujipanga. Kwa hiyo subiri jioni ifike, uende ukamwambie shemeji yako bado yupo.
Na akigundua shemeji hayupo itakuwaje?
Hilo wewe niachie. Sawa?
Sawa.
Chege Chege.
Unamjua huyo Chege? Ni shida.
Shida tena. Kuliko Nongwa.
Ah, huyo ana issue.
Karibu sana Datifa.
Asante.
Lakini sijafahamu jina lako kamili.
Naitwa Datifa Nimrod Mwasaga.
Hivi na maana kwamba umetokea kaunti ya Taita Taveta.
Kwani umejuaje?
Hilo jina tu Mwasaga. Unajua safi sana eneo hilo. Vipi hizo stakabadhi? Umezibeba?
Ndio.
Naomba unipe. Nzuri. Safi. Kama kila kitu kiko sawa.
Ndio lazima vikuwe sawa.
Haya. Nashukuru kwa stakabadhi hizi, basi naomba unipe muda ili niweze kushughulikia.
Sawa.
Kwani ilikuwaje mpaka mimba kumtoka?
Mimi mwenyewe nimemkuta hapa, ila alichoniambia dokta amethibitisha kuwa ni mawazo aliyokuwa nayo Husda.
Husda,
Abe,
pole kwa masaibu yaliyokukuta ya kumpoteza kijacho ghafla.
asante.
Skola, hapa tayari maji yameshazidi unga na hakuna la kufanya zaidi ya kumsaidia kivyovyote vile kabla arejee kwao.
Ila naomba kitu hichi kimoja, naomba tumpeleke kwako, maana akirejea Chege ukorofi wake unafahamu, utakuwa ni msala mwingine.
Sawa, wewe mpeleke kwangu, acha mimi nikamtafutie chochote yale kwanza. Sawa.
Sawa. Funguo uko wapi?
Anajua zilipo Husda.
Husda. We Husda. Husda.
Abe.
Amka, ule matunda kwanza. Kwani Skola kaenda wapi?
Alinileta tu na kuondoka. Anahofia Chege akirudi nyumbani.
Kama huo ndio ushoga wenu, ni bora mukate kabisa tu.
Alafu kabla nisahau, aliniambia ukikuja kuna mazungumzo na yeye, mtafute.
Sawa. Nitamtafuta baadaye.
Sawa. Na wewe ule?
Kwa hiyo tunaenda naye amesemaje?
Kuna wadada amewafuata kwanza, mnaongozana nao, kisha aje akufate. Kwa hivyo wewe ondoa shaka,
Ah, basi sawa, sababu muda umeenda sana.
wala usitie hofu, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya.
Haya.
Nongwa.
Naam.
Mimi moyo wangu unanisuta na kuhukumika.
Kwa nini uhukumike? Wakati unaitumia nafasi ya pili niliyokuahidi kuwa nitaitenga kwa ajili yako. Husda. Unajua watu wengi huamini kuwa mapenzi ni wingi wa raha na furaha katika maisha. Lakini ukweli ni kuwa mapenzi ni wingi wa karaha, vilio, maumivu na majuto katika maisha. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuhukumika.
Sawa. Ila moyo wangu unaumia ninapoona niliyemuona hafai ndiye anayenifaa wakati huu.
Husda, hebu nikuulize swali. Kwa nini ng'ombe anayenunuliwa kwa pesa nyingi hulala nje, wakati kuku anayenunuliwa kwa gharama ndogo hulala ndani?
Kwa kweli sijui.
Ni kwa sababu mapenzi yana thamani kubwa, hasa ukilinganisha na vikubwa vyenye thamani katika muonekano. Kwa hiyo wewe kuwa huru na moyo wako,
Sawa. Nashukuru. Ila ningeomba turudiane kama zamani.
na ndio maana uko hapa ili uitumie nafasi yako ipasavyo. Sawa?
Sawa.
Skola, Kwanza niwie radhi kwa sababu jana muda uliniacha nikashindwa kufika.
Mimi nilitaka kujua sababu gani uishi naye Husda, ili hali ya kuwa nilikukonyeza ukatae.
Kwa nini?
Kwa sababu yule mwanamke sio hadhi yako, tena hakufai.
Kwa nini?
Kwa sababu hata ile mimba naishuku kaitoa yeye.
Kwa nini?
Kwa sababu hapo mwanzo alitaka kuitoa nikamkataza. Na usiniulize kwa nini.
Skola. Unajua kwa nini nimekuuliza kwa nini mara tatu?
Nashangaa kwa nini?
Kwa sababu kwa nini ya kwanza imeashiria huruma, kwa nini ya pili ikaashiria upendo, na ya tatu ikaashiria imani. Na mtu bila vitatu hivyo lazima ujue kifuatacho ni kugeuka mchawi.
Lakini pia ujue vitatu hivyo ukiwa navyo bila matendo ni upuuzi tu.
Na ndio maana mimi nimemuonyesha Husda kwa vitendo. Mimi nakushauri kitu, Skola, jifunze sana kutohesabu vifaranga kabla ya kuaguliwa mayai. Mabega.
Nongwa. Heri.
Heri ndugu yangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Wazima?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Nasi pia twashukuru.
Kwa muonekano huu ni ishara tosha leo hujatimba ofisini.
Nalikizo siku 3 na ndio imeanza leo.
Vipi Datifa, ameshafanikiwa?
Kwani hivi hamjawasiliana?
Hapana. Tangu ameondoka hapa sina mawasiliano naye kabisa.
Yuko sawa, ila kuna stakabadhi ambazo alikuwa hana, lakini alikuwa anashughulikiwa.
Basi kila la heri kwake.
Sawa. Na wewe waelekea wapi?
Mimi naingia nyumbani. Naenda kumpelekea Husda pesa ya matumizi.
Yaani hivi umeshamrejesha nyumbani?
Ndiyo, kwa sababu tumeumbwa ili tuishi kwa kusameheana na tujifunze kupitia kuishi. Na kingine, katika maandiko tumeambiwa kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu, na maana halisi ya neno dhaifu maana yake ni yenye kurejelea kosa.
Sawa ndugu yangu, lakini chunga, maana ishie na cha upele heshi kujikuna. Shanielewa?
Sawa bwana.
Wakati mwema.
Nawe pia.
Haya.